خير. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قرأناه من القرآن العظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهو من إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منهم.
إنما المسيح
Ndio,
إنما المسيح.
إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منهم فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا إلى آخر الآيات المقروءة. Tunazirudia zile aya zetu za yana au za jana, aya zetu za yana au za jana, kwamba tukuimaliza aya wenyewe. Kwa hivyo tunarudia kidogo, tuende zetu mbele, sababu tulikoma kati. Ya ahlal kitabi, enyi nyinyi watu wa kitabu. Unafahamu eh? Kitabu hapa ni watu Mayahudi na Manasara. La taghulu fi dinikum, mfahamu, msitupe mpaka katika dini yenu. Kutupa mpaka, mujawazatul haddi, kutupa mpaka. La taghulu fi dinikum, msitupe mpaka katika dini yenu. Wala taqulu, wala msiseme ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, mfahamu, kujifanya kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu, illa alqawla alhaq. Ameondoshwa manuti, amebakishwa nati, mfahamu. Illa alhaqa manake illa alqawla alhaqa, mfahamu, ila neno ambalo kwamba lolo la haki, lolo sawa, litokanalo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal masihu, hakika huyo masihu, mfahamu, ini nini? Laqabu au kunia kwenye nahau, mfahamu. Innamal masihu, ini ni laqabu au ni kunia? Laqabu. Isa ibn Maryam, mfahamu, wadhihin, tumefahamana. Isa ibn Maryam, innamal masihu Isa ibn Maryam, hakika masihu bin Maryam Rasulullah, ni mtumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulieleza jana, masihu mafahamu mimbabi masihu ni saihi, wenye kutembea, mafahamu. Tukafahamisha jana kwamba Nabii Allah Isa alikuwa hana nyumba, hana kituo, hana chochote, mafahamu. Kazi yake ni kutembea tu, masihu yani. Umpatapo usingizi analala kama chini ya miti, tena shauri yake, mafahamu eh? Lakini alikuwa ni mtu ambaye kwamba hana. Almasihu min babi mamsuh, mafahamu, amezofutwa uchafu akatahirishwa, alitahirishwa Nabii Allah Musa kadhalika. Hii ni ismu faili, lakini iweza kuifasiri kwa ismu mafaul almamsuh. Innama almamsuhu Innamal masihu, ile tunarudi ni sahihi. Innamal masihu min babi masaha, mafahamu? Alitahirisha Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam na uchafu. Tumefahamiana vizuri eh? Isa bin Maryama Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu. Kama sema man yuhyi al-idhama wa hiya ramimu, bimaana marumuma, mafahamu? Ismu fa'il bimaana ismu maf'ulu, mafahamu? Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, fahamu? Fa'il, na ile fa'il inakuja kwa maana maf'ulu pia, mafahamu? Fa'il kwa maana maf'ulu. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramimu, man yuhyi al-idhama wa hiya marumuma, mafahamu? Sio umetakalika, kwani una akili hapa utakalika wenyewe, utakalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu? Na ni Rasulullah. Wa kalimatuhu, na kile kilima chake Mwenyezi Mungu, mafahamu? Wa kalimatuhu, kilima cha nani? Allah. Alqaha, alikitia, mafahamu? Wadhihin, au alikipeleka. Kalimatuhu, kilima chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alqaha, alikipeleka, alikitia, ila Maryama, mafahamu? Wadhi, ismu alladhi la yansarif, ila Maryama. Samahani, mimi tuko na wataalamu kidogo hapa, gerama gerama tuingie. Wa kalimatuhu ila Maryama, mafahamu? Ila Maryami, wadhihin. Kilima chake ni kipi? Kun fayakun, ndo maana yake, mafahamu? Tunarejea zile za jana zile. Wa kalimatuhu, na kile kilima chake ni kipi? Kilima chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kun fayakun, mafahamu? Ila Maryama na wa ruhu minhu, wadhihin, na ruhu naye ni Jibrili. Tukasema wa ruhu, wakati mwingine ni ile ile roho kaitia kwa mwana Maryam, mafahamu? Kama tukafahamisha jana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hatujaitia katika alami shahada, tulikuwa katika alami alghaibi, alami dharra, alitukusanya sote, wakakaa pale arwah, mimi na wewe pia tulikuwa hapo, akatuambia alastum bi rabbikum qalu bala, tukaambia kwani bala. Sasa roho zipo zile, mafahamu? Udhin. Sasa wengine sema wa ruhu minhu ni ruhu ile ile ruhu ilikuweko. Wa ruhu minhu, wengine akasema ni nani? Ni Jibrili alipokwenda pale mpaka kwa mwana Maryam, kwamba mimi nimekuja li ahabalaki ghulaman zakia, mafahamu? Wadhihin. Akamvuvia kwenye hapa kilinda koo, sijui huku nisemaje hapo, haina jina huku, tumewashinda sisi kwa majina, tumewashinda, mafahamu?
Haina jina. Alivivia kwenye koo yake.
Hapa kilinda koo hiki hapa kwenye kitobo hapo ndo angule kilinda koo kiamo, mafahamu? Hapa kilinda koo hapo pana kitobo, hapana kitobo, hiyo ndo angula kilinda koo, Kiswahili kilinda koo, mafahamu? Tumefahamiana kilinda koo, akamvuvia hapa,
Akampulizia.
akamvuzia, umeona, akamvuzia, akampulizia, akapuliza. Allahu akbar, akampulizia, mafahamu? Wa kalimatuhu, mafahamu? Katika roho minhu, siko minhu inabia min amrihi, min amrihi wa dhamiru yajiu ila Allah tashrifan. Sasa ukisema
Sio kwa Jibril.
minhu kwa Mungu, mafahamu? Wa ruhu minhu, mafahamu? Kutoka na Jibril, kutoka na Mungu. Hapa takdiri wa ruhu min amrihi. Tayeb, tumefahamiana. Wa ruhun min amrihi, na ule Jibrili kutoka na roho. Wengine wa ruhu ni neema, mafahamu pia, mafahamu dhahirin. Wa ruhu pia inafasiri mingi. Kuna wa ruhu pia upendelewa ni Qur'ani, ruhu maana yake chenye kuhuisha, mafahamu? Tanazzalu malaikatu wa ruhu minhu, mafahamu? Pia Qur'ani ni roho, inaweza kuhuisha, mafahamu? Wakati mwingine jina la Qur'ani ni roho, mafahamu? Basi wakalimatuhu alqaha ila Maryam. Hapa ya ahla alkitabi, mafahamu? Wengine akasema waambiwa wote, lakini hapa ni itlaqul ami bi iradati alkhas, naye ni manaswara, mafahamu? Ingawa ahli alkitabi, ukisema ahli alkitabi waingia wote, alyahudu wa nasara, lakini siyaq alkalami, mapekesha maneno imetuambia sio wote, mafahamu? Ni hawa makhsus, pamoja imekuja ala ami, lakini ni makhsusu min alami, mafahamu? Ni makhsusu min alami, mafahamu?
Wadhihi. La taghlu, msingilieni, msifanye dinikum, manake mkampitisha mtu mipaka yake sivyo alivyo, namna aliowekwa na Mungu, mkampandisha zaidi ya yale atakayo Mungu, au mkampunguza. Mafahamu eh? Anzilu nasa manazilu, waweke watu katika daraja zao. Mafahamu nao ni nani hawa manasara? Walipomtoa katika ubinadamu wakampeka katika uluhia. La taghlu fi dinikum, mmempa sifa sio yake, mmemzidisha sifa ambayo kwamba sifa na wewe simzidishe mtu sifa yake. Mafahamu eh? Huyu ni alimu, ukisema alalimu alallama, la taghulu fi dinikum. Mafahamu eh? Mpe kila kitu mtu haki yake. Huyu ni alim bas. Mafahamu eh? Huyu ni alimu alallama pake. Mafahamu yana? Lakini usimpe mtu mahaba, wakati mwingine kuja na mahaba, mafahamu. Kwa hivyo kuna mmoja tumpe daraja zake, anzilu nasa, maana kuna alimu na allama, mafahamu. Wadhihin. Alimu ni mjuzi mutlaki wa ujuzi, anajua kadri shay'in, alim ghaira jahil. Lakini allama ni masdari, ni mubalagha hiyo, mafahamu tashdidi na nini na jambo Sheikh al-alla, hiyo hapo pana hakika, hapo pana kitu hapo, mafahamu, pana allama hiyo takidi, ni mjuzi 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 sana huyo, mafahamu. Kwa hivyo tuweke watu katika daraja zao, tusiruke mpaka tukampa mtu daraja sio yake, wala tukamshusha mtu daraja sio yake, mafahamu.
Kwa hiyo ghuluu ni kupandisha na kushusha,
Zote kuna ifratu na tafriti.
yote ni ghuluu.
Ifrati na tafriti. Ifrati ni kutupa mpaka kwa kumpa sifa sio zake. Tafriti ni kumshusha.
Kushusha.
Mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Na katika tuwe sawa sawa sawa, la taqulu fi dinikum, mafahamu eh? Tuwape kila waqti kulli dhi haqqin haqqahu. Sio unanipenda wewe Muhammad basi kana bin alama, wafahamu, sababu ni mahaba. Kwa wakati mwingine huwa ni mtu ni mahaba tu, wazihin, nakupenda basi nitakupa sifa. Wa ainu ridha an kulli aibin qalilatu kama kaannama ainu sukhti tubdil masawiya, fahamu. Wa ainu ridha, jito la kupenda shekhe, mafahamu, ile la kuridhika, la kupenda, an kulli aibi, kila aibu, kalila tuchoka, haitaki kuangalia kabisa, mafahamu, uficha huko, mafahamu, ushona sasa, hata kama kumeraruka kanzu ushona shona ipake nini nini, mafahamu, ili siwe na ila. Pamoja kanzu ina ila, lakini ukaishona shona kidogo ikawa haina ila, ukipiga nafasi nzuri, mafahamu. Na kanzu ni mbaya, lakini ukachana mpaka ikawa nzuri. Wa ainu ridha an kulli aibin kalilatin, kama anna aina sukhti tubdi mawasi masawiya, kama jito la kuchukia hudhihirisha mabaya tu. Bangine ndio mpaka akafanya ghului, kenda mpaka huko kakupana mangine sio yako, akazidisha. Na huyu mpendao ukampa sifa mpaka sio zake. La, mafahamu kwani sasa kila mmoja mumpe haki yake. Wala taqulu ala Allahi, mwambia nani sasa ila kweli, mseme ukweli, mafahamu. Kila mmoja mpe haki yake na sifa yake. Wala taqulu illa alhaqa, kila msiseme ila maneno ambayo kama ni uzuri uzompa mwenzako. Tumefahamiana vizuri eh? Hii ndio umetueleza na sisi mbambo mtume wetu na sisi tusifanye ghului tukampeka daraja sio yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tukamshusha daraja ambapo kwamba ya chini sio yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumpe sifa zake ambazo kwamba ni mustahiki, kama alisema Imamu Al-Busiri, da'ma da'atuhum nasara fi nabihim wahkum bima shita madham fihi wahtakimi. Basi ndio hapo tu, tusimpeke au tusimpeleke daraja ya uluhia. Ndio Mtume sema la tuturuni, unafahamu wazi, msipeleke daraja mpaka mkanipeka kwamba mimi ni Mungu, mafahamu, daraja yangu au sifa yangu imefika sifa ya Mungu, mafahamu. Lakini tumpe heshima yake na daraja yake, tusiye tukamteza Mtume Muhammad kama wale waengelao mtume kama mtu, mafahamu. Hii tumeshamtweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi, tumefanya ghului, Katika fi sifati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefanya ghului kumteremshia daraja isiko yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kweli mtume ni kweli ni binadamu, si jini, si malaika, ni binadamu kama binadamu, anacheka, analia, anafurahi, anakula, anaingia chooni, mafahamu yote anayo, mafahamu. Lakini kuna zile khasaisi aliopewa na kwani mitume yote si kama binadamu alikuwa, mafahamu, lakini Mungu amewapa khasaisi zao, daraja zao, mafahamu. Lakini basharun la kalbashar, kama alisema al-Imam Ali bin Muhammad al-Habishi, ni binadamu sawa sawa, lakini si kama binadamu kwa khasaisi aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile daraja yake na khasaisi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafahamu. Miongoni mwayo ni kuoa wake ataka wewe wangapi? Wanne. Ni kama mtume wewe, mafahamu, ambao umewekwa wanne tu, na mtume hataki wali wala shahidi. Akimwambia mwanamke tu wewe ni mke wangu tayari, wewe subutu, mafahamu. Mtume leo hataki wali wala shahidi, mafahamu. Famra'atu in wahabat nafsaha lin-nabi khalisatan lak, shekhi, mafahamu, chukua habibi. Akimwambia tu wewe ni mke wangu, maadamu hana mume, akimwambia wewe ni mke wangu, kwisha, mafahamu. Hakuna kusoma hutuba, sio kusoma nini, mmekozesha, mmekubali, hakuna kitu kama ni mtamko la mtume. Hata yule mwanamke asiseme lolote, kasema nyamaza tu mtume, wewe ni mke wangu, kwisha, mafahamu. Hakuna cha maulidi, hakuna cha kusoma Qur'ani, hakuna cha nimekubali, mfahamu, hakuna. Hizi ni khasais alipewa mtume. Sasa si kama wewe, kwa zile khasais ni kama wewe kwamba yeye ni binadamu, Sheikh, tumefahamiana, lakini si kama wewe kwa khasais zile pewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri, mafhumu. Hizi ni khasais za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume ni bora wa daraja bora bora kuliko ni Qur'ani inamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ummahatuhu azwajuhum. Wewe ni mwache leo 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 utampiga mara moja pale pale chuo, mafahamiana. Lakini wake za mtume ni mamama maharimu zetu, mfahamu. Hafai kuolewa mke wa mtume, hafai kuolewa na mtu yoyote, mafahamu. Kwa hivyo mtume ni baba yetu sisi, Allahu akbar. Na yeye ni baba, hatuwezi kumuoa mke wake. Sasa yeye ni mama, wale ni mama zetu na mtume ni baba yetu. Allahu akbar. Je, utaoa mke wa babako? Mafahamu. Kwa hivyo ni daraja za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na ni mingi sana. Kwa hivyo tumpe daraja zake Mtume sallallahu alayhi, tusimshushe daraja zake. Kama walisema basi mkuja Mtume alikuja na risala yake, huyo amekwenda zake. Mtu kama mtu amefanya kazi yake, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Mafahamu, astaghfirullah alazim wa atubu. Mungu asitujalie kufika kama vitu kama hizo. Mtume kama mtu, ni kweli mtu ni kama mtu, lakini kuna zile sifa na khasaisi, si kama mtu. Mfahamu, mtume mwenyewe akisali anawaoneni huko nyuma, sio hadithi iko fanya nzuri sana maana mimi nikisali naona nyuma kama ni mbele huko, wewe unaona asali ukisema unaambia mimi ni imamu huko nimeona nyuma huko, mafahamu. Mtume alikiona nyuma bila kuzunguka, yeye anasalisha lakini hawaona nyinyi huko nyuma. Sasa mafahamu, walikuwa na nyoyo za moyo, na macho ya nyoyo, mfahamu. Qulubul arifina laha uyunun, mafahamu, wadih tara ma la yara nadhiruna, mafahamu. Mungu hapa nyoyo za moyo wakaona nyuma. Shekhe, wewe umeona vipi? Mpaka Mwenyezi Mungu anampa ghaibu yake, akaona maghaibu. Wewe umepewa ghaibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Kwa hivyo zote hizo daraja za mtume tumweke katika pahala pake, tumheshimu mtume, tumtukuze mtume, tumpe daraja moja tu, tusimpe mtume kumfanya Mungu basi. Lakini dama datu nasara fi nabi wahkum, chochote wemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifu nataka kumsifu tena, ni jua, ni mwezi, ni nuru, ni nini, ni wewe nenda tu, mfahamu zote umeshapewa ruhusa, usimpeke hii daraja moja tu umemshifu Mwenyezi Mungu. Tayeb, basi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama minhum, mafahamu hii minhu ndio imeleta mutashabihi, tashabuhi, mutashabihat. Minhu kwa Mayahudi na kwa Manaswara, minhu Umeona, ametoka na Mungu huyu, ametoka na Mungu, basi manake ni juz'u min Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tashabuhi, ni mafahamu mutashabihati, mafahamu kuna ayatum muhkamatun, ayatum mutashabihat, tumesoma katika nini, mafahamu. Sasa hii imeleta tashabuhi kwa manaswara, umeona hii ni minhu, mafahamu wadhihin, yatokana na Mwenyezi Mungu, hii minhu maanake min juzihi, kuna ibtidaia ametoka kule aliyotokako, sio kuna min ya ibtidaia, mafahamu min ibtidaia, ibtadaa min Allah, huko kwa Mungu huko mafahamu imetoka kwa Mungu, minhu huko kutoka na Mungu, mafahamu hiyo roho hii ndo tashabu ambayo kama iliwapata manasara mpaka wakasema kwamba Isa ibnullah, mafahamu. Faaminu billah, ndio ndio basi, faaminu billahi wa rusulihi, mafahamu, muaminieni Mwenyezi Mungu, mfahamu, wa rusulihi, na mtume wake na mitume yake, la tufarriqu baina ahadin min rusulihi, mafahamu, musipambanue yoyote kama leo walikuwa nano Mayahudi, nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin, walikiamini mitume mingine, mafahamu, na mitume mingine walikuwa naam, nimeruka kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhu minhu.
Naam.
Aminu billahi wa rusulihi. Sawa.
Faaminu billahi, ndio na
Faaminu billahi. Wala taqulu thalatha.
ndio fahamu, ndio hivyo tu.
Bado hajafika.
Faaminu billahi wa rusulihi, hatutafika huko eh? Faaminu billahi wa rusulihi, muaminini Mwenyezi Mungu, haki ya kumwamini, sio sathia. Kumwamini Mwenyezi Mungu sathia, mafahamu. Kuna imanul haqiqi, nafahamu wadhihin, imani ya hakika uwe nayo ambayo ni ile alladhina huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin liyazdadu iman, imanan hakika kuingie. Ukipata imani ya hakika basi la tuzizihu alqulub, hazikubabaishi babaishi matatizo yote, aminu bani, lakini uwe na imanu hakiki. Faaminu, muaminini Mwenyezi Mungu, haki ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhihin, na yale yote aliyokuja Mwenyezi Mungu muyaminini, wa rusulihi, na mitume yake yote muyaminini. Ingawa ambiwa Mayahudi hawa na Manaswara, lakini na sisi pia tunaambia wa rusulihi, mafahamu, tuamini Mungu haki ya kumwamini, tusimwamini Mungu sathiyun, mafahamu, sathiyun, ingawa imani haijaingia vizuri, lakini tumwamini Mwenyezi Mungu haki ya kumwamini. Utaona wewe ukiwa na imani ya hakika, basi wallahi utaishi vizuri. Mfahamu, alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Mfahamu, tumefahamiana eh? Kwa dhahiri, kwa kumtaja Mungu na kuwa na Mungu na kumkamata Mungu, basi utapata sakina fi qulubi. Ma hiya saada? As-saada fi al-mal. Je, saada ni katika mali? Je, saada ni katika ufalume? Je, saada mafahamu wazi ni kuwa na watoto? Je, saada ni kuwa na jaha ukapata ufalume? La. Aina saada? Fi iman hiya saada. Mafahamu, saada ni katika imani. Ukipata imani ya hakika, ukaingia imani ya hakika kwako, wallahi tena unaishi vizuri. Mafahamu, unaishi kwa tamu, unaishi kwa raha, hata yale yakija pale unayapokea vizuri, ukajua haya ni qadara min Allah, walaysa alayka walaysa alayya siwa ridha. Faridha faridha wasakhtu haram walgana raha watamu junun. Mafahamu wadhihin. Faridha faridha. Habib Abdullah bin Ali al-Haddad, mafahamu. Sisi watu wa tarika tuacheni jamani tarika zetu. Sisi makhurafati, makhurafati tuacheni jamani makhurafati zetu, tutakwenda kupambana huko siku ya Kiyama. Mafahamu, tuacheni na utarika wetu, tuacheni na ukhurafati, maana tuachie makhurafati sisi tutakwenda kupambana huko. Ikiwa wewe umesoma na sisi tumesoma,
Tayeb.
hukusoma peke yako, elimu hiyo ukipata wako uliko umesoma na sisi tumesoma kama wewe ulisoma. Kwa hivyo sisi tuambie khurafati kwa nini? Tuacheni jamani, tutakwenda kupambana huko. Mafahamu, faaminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalathatun. Ayya marufuu bi ايش? Mafahamu.
Wala taqulu alihatun thalatha. Hii ni habari mubtada mahdhufi, takdiruhu alihatun thalatha. Hii alihatun thalatha mansubu ni maqulu al-maqul, maqulu al-maqul ya qawli, maqulu al-qawl, maqulu al-qawl. Wala taqulu, jumla hii sio imekaa kwenye mansubu fi mahali nasbi, sio bwana. Taqulu, mafahamu? Wala taqulu, tumefanya vizuri eh? Wala taqulu, msiseme nini? Umeona hapo? Taka mafulu wewe. Msiseme nini? Mafahamu? Thalathatun. Thalatha basi kama taqulu thalathatan. Msiseme hiyo thalathatan. Ingalikuwa ni mansubu. Mbona imekuja thalathatun? Mafahamu kwa marufuu takdiru. Hadha khabaru mubtada takdiruhu alihatun thalatha. Wa alihatun thalatha ni mubtada na khabari, jumla thalatha thalatha maqulu qawli maf'ulu, imekaa katika pale panasbi. Mafhumu, tumefahamiana vizuri. Samani grama samani. Fa aminu billahi wa rusulihi, mafahamu. Wala taqulu thalathatun, mafahamu, msiseme watatu kama vile usemavyo wao. Kuna baba, kuna mwana, kuna na Roho Takatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Mafahamu, Mungu ni huyu alwahidul ahad, alo peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, alwahidu. Na dalaili ziko wazi, ikiwa ni Isa kwamba ametoka na Mungu ni kwa baba tu, baba ni Mungu, basi na Adamu naye hana baba hana mama, babake ni nani? Mwana haramu. Mafahamu, tumefahamiana? Adam ndo haki awe ni mtoto wa Mungu safi tena, sababu hana baba hana mama, baba yule ule ni ule ule pale ametoka na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu eh? Kwa hivyo ule ni haki, tuangalie mfanya yule awe ni haki zaidi, kwa sababu aqdar zaidi. Mafahamu eh? Wazi. Fa in kana Isa min ammi min ummi wa huwa Allah fasifa aula Adam an yakuna ibnu lillah. Hoja hiyo mukaddima, basi hiki kadha, kwa hivyo ni kadha hiki, basi ule ni aula awe ni mwa Mungu. Mafahamu eh? Tena ni yeye mwenyewe pia vile vile Mungu yeye mwenyewe tu, hakupeka ngaa kumpeka Jibrili. Sheikh amempeka Jibrili, hakumpeka ta Jibrili huko ngaa kwa Mariamu kulipekwa na Jibrili, kule hakupelekwa Jibrili. Sheikh angalikuwa ni haki. Hii ni kuonesha kudra yake namna kuumba mwenyewe. Yafalu ma yashau fi mulkihi, Mwenyezi Mungu anafanya atakalo katika ufalme mfumo wake. Mfahamu, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Kwa hiyo kuonesha namna kuumba kwake, amemuumba mtu bali ya pesa pasi na baba wala mama, Adam. Akamuumba mtu kwa baba hana mama, Hawa. Akamuumba Isa hana baba ni mama. Hii ni kudra kutuonesha, akatuumba sisi kwa baba na mama. Tumefahamiana vizuri eh? Hii ni kuonesha nini? Kudratullah, uwezo wake, si kuonesha kwamba yule Isa ndio mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ni Adam. Wala takulu thalatha intahu, jamani komekeni nyinyi ahlul kitabi, mafahamu, na maneno kama haya si mazuri ya kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu ana mtoto, mafahamu, kijana waladun, mafahamu, si uzuri, mafahamu. Angalihitajia kama basi ana mtoto, angalihitajia naye ale huyo Mungu, mafahamu, sababu sasa amefanana na kiumbe. Si amemtoa kiumbe yeye mwenyewe, si yeye amemtoa kiumbe. Sasa na yeye ni binadamu, na yeye laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u, mafahamu, wadhihin. Na Mungu la yatajazau, si aradhi yeye, ni kitu ambacho kama sio kitu yeye, la yatajazau, mafahamu, hapigi mafungu, anakitajazu ni kama sisi wenyewe kuna hivi, la yatajazau. Allahu huwal wahid, mafahamu, laisa lahu juz'un wala ajzau, Mungu hana juz'un wala ajzau, mafahamu. Kwa hivyo na nyinyi wenyewe ndio mbali tukambieni kwamba akili peke yake haifanyi kazi. Intahu, komekeni, khairan lakum. Haya mafulu huyo ya nani? Si mafulu huyo. Mbona nimekuja mansubu? Muhammad ni wacha leo. Nipambana hao leo hapa hapa kidogo. Intahu khairan lakum, komeni, mafahamu, khairan lakum mansubu bi ish?
Ni habari ya ismu mahdhufun taqdiruhu, mafahamu baadhi ya heni yakunu al-imanu khairan lakum,
Yakun
qulu qawlan akhar khairan lakum minhu, maana yakunu
خير لكم.
khairan lakum, khairan lakum, yakun hilo intihai, yakun hiyo intihai, wako khairan lakum, yameondosha kana na ismu yake, yakun intihau khairan lakum, khairan lakum. Mafahamu takuwa kule kukoma kwenu haya maneno haya yatakuwa ni khairi nyinyi mkamzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia atakayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qawlan akhara ghaira khairan lakum minhu wa qawlu wa jami' nabiyina wal mursalina, mafahamu wote mwakubali, mafahamu na kunena khairi, hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jau wamekuja hawa mitume bitauhidillah, kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa tanzihihi, na kumwepusha Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bikuli ma la yaliqu bihi, kwa kile ambalo kwamba haikuwa ni laik na yeye na taufiki na yeye na muafaka na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu la waladun wala zaujun wala hana mtoto wala hana mke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamallahu, rudieni hapo shekhe, innamallahu ilahun wahidun. Innama, hakika si lingine, ni hili nitakalokuambia, lisikilize uzuri, ndio maana yake. Innama, hakika si lingine, ni hilo, dhatu hasr, ni hilo nakwambia mimi, mafahamu, lisikilize.
ذات حصر.
Innama Allah, mafahamu, innamal a'malu bi innama, na sikiliza uzuri, amalu binniyati, mafahamu, wadhihin. Na inna ma ikingiliwa na ma haifanyi kazi inna kinahau, mafahamu, grammars. Inna harfu tawkidi wa nasbi tansibu al-isma tarfa'u al-khabar, lakini ikiwa mulghatu la amala laha, mafahamu, ibaki na ma. Innama Allahu ilahu wahid. Na hii ni hasri. Hasri gani? Hasri haqiqi au hasri idhafi, mafahamu. Tayib, innama Allahu ilahun wahidun, mafahamu, hakika si lingine. Allahu, hii ni hasrun haqiqiyin, maanake amesifika sifa ya uungu ni yeye, sio mwingine. Kuna idhafatun, ni hasrun idhafi au kasrun idhafi, ni kwamba wewe umepambika na kitu kingine kile kile tu na kingine, lakini na wengine wanacho kama wewe. Pale ni hasrun idhafi, fahamu? Hii ni asrun haqiqi, hakuna mwingine Mungu ni yeye peke yake, hakuna msifika na sifa Mungu isipokuwa ni yeye. Hii ni hakiki, la yatasifu ghayruhu, mafahamu? Si kwa Allah. Innama Allahu, hakika si lingine, Allahu Mwenyezi Mungu, wahidun, mafahamu? Ilahun wahidun, ni Mola ambao kwamba wahidun, mafahamu? Peke yake. Tumefahamiana kwa nini sema innama Allahu, kwa nini sema innama ilahu subhanahu wa ta'ala? Tumefahamiana subhanahu, mafahamu? Innama Allahu ilahun, sio innama Allahu, Allahu wahid, ile ile arudie. Lakini kwa nini amena innama Allahu? Hii kwanza ya kitisho, kisha ilahun, mafahamu, min babi waliha, kupamba kuni kupumba nayo min babi waliha, waliha kupumba. Sasa kama ni mtu una kwanza kitisho, imekuja nini? Tarhib, kisha imekuja nini? Targhib. Tumefahamiana vizuri huko. Innama Allahu ilahu wahid, yeye ni peke yake, na dalili ya kuonesha ni peke yake, angalia alkauni na zilivyo, mafahamu wazi, kama tulizungumza jana, mafahamu, uangalie ulimwengu na ndio ulivyo, kuonesha una nidhamu iliyoko na taritibati ziliyoko katika ulimwengu wenu ambao kwamba amewawekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazikhalifu kwa namna aliyoweka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dalili ya kuonesha Allahu wahid. Lau kana fihima alihatun illa Allah lafasadata. Mafahamu pengine astaghfirullah, Isa angalimwambia babake, mimi nataka hivi bwana baba, kwa sababu na hataki hili, waligombana, wewe mwanangu nisigii, si mtoto wa Mungu, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kama kwamba wao wana nini. Sasa hapa angalikuwa kuna kishindo, lazima siku nyingine ngambia bwana baba hapa nataka joto mimi, mafahamu hawa umati zangu hawa ndio nao hawa, au ni wakati wa nini?
Wa baridi, siwezi kuendelea. Basi utagombana, kutakuwa ni kugombana, lakini dalili ya kuonyesha Mungu ni huyu mmoja, mafahamu, sio ngine, ni yeye Allah. Ni hizi dalail kaunia, mafahamu, kama tulizungumza jana, mafahamu. Uangalie jua namna liendalo kwa nidhamu alipanga Mungu, uangalie ulimwengu namna uendao, namna uzungukao, namna ufanyao, uangalie mchana, mfahamu, uangalie usiku kama tulizungumza jana. Lao kama mchana tuangaliumia, joto shekhe tuangaliumia, baridi yetu, lakini ala hikma ya Mungu tuletea joto, kituletea baridi, tuletea baridi, kituletea joto. Viwili zetu hazitahimili na kitu kimoja. Inafahamiana, Allahu a'lamu bina, atujua Mwenyezi Mungu tuko vipi. Ndio maana kama unaona tuletea joto kama siku hizi tuko hoi sasa hivi zitakuja baridi. Mafahamu zile hututengeneza sisi viwili viwili zetu, lile joto linatutia lila nini, mafahamu, inatia joto tupata kidogo baridi bado kidogo. Ni hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, innamallahu ilahu wahid. Subhanahu in masdari, mafahamu, wadhi masdari min babi sabaha, mafahamu, wadhi fili yake huko saba. Subhana, utakatifu wa mawi mbake Mwenyezi Mungu upo, lakini Kiswahili cha kwetu samahani Hasan, utakatifu wa mawi si mawe, mawi wi sio wa, utakatifu wa mawi sio Muhammad, utakatifu wa mawi ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Mungu ametakata na kila la upungufu, nuksan, mafahamu kwa Kiswahili cha kwenu ndio kufasiri huko, kufasiri subhana, ametakata na kila upungufu, ametakasika na kila upungufu, mafahamu. Sisi sema ametakata, ametakasika pia utumia takatisa tumia. Subhana, kalimatu taajub, mafahamu, shutuka mtu cha ajabu, maana ni ajabu ya watu hawa, mafahamu, walionao, mafahamu, an yakuna lahu waladun, kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, subhanallah, mafahamu, wadhihini, subhana, ni ajabu hii, utakatifu wa mtakata, kalimatu taajub wenyewe wanakuambia, mafahamu, subhana alladhi asra bi abdihi, subhana, kitu cha hatari kidogo. An yakuna lahu waladun, an yakuna waladun lahu, mafahamu, dhahir jar wa majrur, an yakuna lahu waladun, kwa yeye ana mtoto, mafahamu. Hiyo subhana, utakatifu wa mawe ni yeye. Angalikuwa hakuna maana ya kwamba yeye ni ului, ni kama sisi, ana mtoto huzaa na sisi huzaa, kuna Mungu tena hapo, mafahamu, na sisi ni kama yeye basi, mafahamu, kwa kuna Mungu tena, yeye huzaa na sisi huzaa, tumefanana. Basi kuna cha Mungu tena na sisi pia ni Mungu, astaghfirullah, kwa nini tunafanana? Lakini laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Wadhihini ya kufanana na kitu chochote, mafahamu. Subhana lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, mafahamu. Si kwamba ataka msaada yeye bwana, mafahamu, hata apate mtoto Mwenyezi Mungu kwamba hataki mtoto bwana, sio kwamba yeye ataka msaada, fahamu, bali yeye nyinyi ndio mtaka msaada kwa Mungu. Yeye ni ghaniyun, mafahamu, ni ghaniyun, ni mkwasi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala, mafahamu, hahitaji kitu, mafahamu, la yahtaju ila shay, hahitaji kitu chochote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hahitaji pakulala, hahitaji pakukaa, hahitaji riziki, hahitaji, mafahamu, pakutembea hahitaji, si kama sisi, mafahamu. Hizo zote kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Laisa lahu makanun wala jiha, Mwenyezi Mungu hana makani wala hana jiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Uko tu Mwenyezi Mungu ametanda tu Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, mafahamu. Ile ndio tuambiwa kwamba Mungu uko mbinguni, ni itikadi ipo, ni itikadi iko, mafahamu, ni itikadi ya almadhahibu almujassama, mafahamu, inaitwa almadhhabu almujassama,
Ala arshi istawa.
ala arshi sawa amekaa, mafahamu, subhanallah. Hata arshi inamshinda Mungu, inna lillahi, maana ni kiti pengine kubwa tu kinamshinda na Mungu, mafahamu. Wa amekaa wenyewe kwambia amekaa ala arshi sawa, mafahamu, Mwenyezi Mungu amekaa hivi, mafahamu. Na yule mmoja ndo akafasiri katika ile anzilu rabbuna ila samai dunya, Idha baqiya thuluthu layli akwa nuzuluhu kanuzuli hadha. Wallahu akbar. Kuteremka kwake Mungu kama hivi niteremka mimi katika mimbari, kateremka swaif, kateremka. Mumeona namna kuteremka Mungu subhanahu wa ta'ala. Mafahamu mkwale Mungu wa kibaniani, Mungu wetu sisi. Mafahamu eh? Sasa biaidi Mungu ana mikono mwingine, Mwenyezi Mungu wakati mwingine akamwambia yadun bali yadahu mabsutatani, mbili hizo. Inna banaina biaidin wa inna la musiu aidin, kuna mikono mingi. Katika aya nyingine ametuambia Mungu ana mkono mmoja, bali yadahu, mafahamu, yadullahi fawqa aydihim. Kisha imekuja aya nyingine, bali yadahu mabsutatan, mikono yake miwili ameikunjua, biaidin, mikono mingi, mafahamu, mafahamu. Sasa hizo mfasiri dhahiri ndio hizo mutashabihati. Ama alladhina, mafahamu, nini jambo kama yatanguna zegu yataka zegu ya yeye mutashabihati, uzifuata hizi mutashabihati. Ndio hayo kwambia Mungu uko mbinguni, umuoni? Ukiinua mikono lazima angalie juu, ufanye hivi, umeona? Mbona ufanye hivi? Kama tulizungumza, mbona ufanye hivi? Mbona unainua mikono? Unafahamu? Mbona usemi hivi? Mbona usemi hivi? Mbona usemi hivi? Maana yake Mungu uko kokote. Hata hivyo ukiomba hivi pia Mungu hukuona. Sasa tumefahamu vizuri. Kwa hivyo sote tunaomba na kwa namna ile ile Mungu atakapo. Jiografia inatuambia ardhi inakwenda, ardhi inazunguka. Je, walioko chini huomba vipi wao? Sheikh Ahmad, jiografia imetuambia kwamba ardhi inazunguka. Wengine sasa sisi tuko juu, henda tukaenda hivi, henda tukaenda hivi kwa ile ardhi, tukaenda hivi, tukaenda hivi, tukaenda hivi. Sasa hawa muomba Mungu, umuomba wapi? Huku juu, siko kule chini. Mafahamu sio? Kijiografia mafahamu inakwenda hivi kijiografia, mafahamu ardhi ni mudawara kama mpira au kama chungwa, alafu inazunguka ile ardhi kama tulizungumza jana, mafahamu, inazunguka ile ardhi. Sasa wale walioko chini umwomba vipi Mungu na huko ni mikono, mikono itakuwa chini ule, mafahamu. Tumefahamiana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu uko kokote, hana pahala, hana jiha, mafahamu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Anuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahu ma fi samawati wal ardh, ndake yeye zilioko ndani ya mbingu na zilioko ndani ya ardhi zote ni katika milki yake. Atake nini nyinyi? Huwa ghaniyu ankum, mafahamu, yani manufaa yenu, mafahamu. Nataka kuweka sawa, mafahamu. Allah atuambia lengo langu mimi ni kuweka nyinyi sawa, msiabudu watu, msiabudu vitu, msiabudu tabia kama tuzungumza, msiabudu, mafahamu, ala dhalika, mafahamu. Huyu mmoja ndio lango langu mimi, mumkubali huyu, msikubali saitara ya kutawaliwa tu, mara wengine mwabudu huyu, wengine waabudu huyu, mwabudu huyu mmoja. Sina hitajio kwenu nyinyi, Mungu atuambia, mafahamu. Ana al-ghani, ana ghaniyul aghniya, mimi ni tajiri wa matajiri, si hitaji chochote, bali mimi nataka niwape nyinyi manufaa. La yatadhuruni, hamunidhuru mimi, wala tanfauni, wala hamunufaishi mimi, mafahamu, bali manufaisha nyinyi wenyewe, mafahamu kwamba mimi ndio nimewambia mfanye haya ili mupate manufaa yenyi, sio mimi, mafahamu. Manufaa itarudi kwenu na madhara itarudi kwenu. Lahu mulku samawati wa ma fi al-ardi, mafahamu, wakafa billah, wakafa Allahu, mafahamu. Asili yake ni fa'il huyo, wakafa Allahu, imeingia jaru majrur zaida, mafahamu, wadih asluhu wakafa Allahu, mfahamu, wakila, lakini ndio taadia yake hiyo, mfahamu, Kiarabu yake, wakafa billahi wakila. Allahu fa'ilun, mfahamu, majruru biharfin zaidi, mafahamu, ni fa'ilu lakini majruru biharfin zaidi wa huwa alba'u asluhu wakafa Allahu, mafahamu, wakila. Yeye ndio mtegemea wenu nyinyi, mfano, na yeye ni mtoshelezaji wa kupeleka mambo yake, hamuhitaji msaidi, hamtaki mtoto, Hataki mjomba, hataki khalati, hataki shangazi, hataki ami, hataki baba mdogo, ye peke yake, hataki mdogo, ye peke yake. Mafahamu eh? Wa maana Allah kafin wa fi tadbiri makhluqatihi, ye Mwenyezi Mungu anajitosheleza, hasemi yeye kusema kun kikawa tu. Mafahamu eh? Inshallah. Wakilan, tena ndio mwenye kutegemewa na mambo yote ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.